Kwanza nimwambie pole sana ndugu yangu, kaka yangu, mzee wangu Kisugu. Hii ndo maana halisi ya football. Niliwahi kumweleza mambo mengi sana kuhusu football. Moja ya kanuni ya mpira, nilimwambia mpira una maeneo matatu. Mpira tunaweza tukauzungumza katika mdomo ambao tunasema propaganda. Pili nikamwambia mpira tunasema on paper. Hapa kwenye on paper hapa tunasema mtu mwenye kikosi kizuri ndio mwenye kushinda. Lakini tukaja nikamwambia eneo jingine la mwisho ambalo ni la tatu ni katika pitch. Pitch nikiwa nina maana kwamba dakika 90 zinakwenda kuamua nani anashinda. Lakini jana ndugu yangu Kisugu ameshindwa katika maeneo mawili. Yeye akishinda katika eneo moja la propaganda, lakini sisi tukamshinda katika maeneo mawili muhimu sana. Moja on paper. Nilimwambia kwa namna kikosi chetu kilivyo, hakuna excuse yoyote sisi tukashindwa kumfunga klabu ya Simba. Jana tumeona namna football ilivyochezeka. Pili nikamwambia dakika 90 zitakwenda kuamua nani atashinda huu mchezo. Zilikuja kelele nyingi sana na nadharia mbalimbali kwamba timu mbovu katika dabi ndio inoshinda. Mimi nikawa mtu wa mwisho kuliamini hili. Mimi nikaamini timu ikiwa mbovu itafungwa hata mechi 10 miaka 10. Na hii ndio iliyokwenda kutokea jana katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndio maana unakwenda kushuhudia Simba anafungwa mechi mbili mfululizo dhidi ya mtani wake. Mechi ya kwanza akichukua goli 5, mechi ya jana akichukua goli 2. Ukipiga hesabu sisi watu ambao tumesoma algebra utapata Simba amefungwa bao 5-0.
5-0. Yaani katika zile tano za kwanza unatoa moja, zinabakia nne. Na hizi mbili moja ukitoa yale magoli mawili ya Simba ambao wameyapata katika mchezo wa kwanza, mlishinda 5-1, na hii ambayo ameshinda 2-1, ukitoa lile moja zinabakia tano. Kwa hiyo inakuwa 5-0, sio 7-2.
Sisi tunataka kusema kwamba 5-0. Maana wao walipiga kelele kwamba tujai kuwafunga 5-0. Sasa tunawapa hii kama zawadi. Tunawapa hii kama nini? Lakini watu hawajui. Watu wengi walikuwa wamepoteza kumbukumbu, wakasema kwamba Simba na Yanga hazifungani mara mbili. Nilimsikia afisa habari wa klabu ya Simba, kakaangu Ahmed Ally, alikwenda akasema sisi Simba hatujawahi na hatutowahi kufungwa na klabu mara mbili, hususan na mtani wetu. Kama kumbukumbu amesahau, mimi ngoja nimsaidie. Mwaka 1991 Simba anakwenda kuchukua mikondo miwili ya mchezo.
Historia sasa.
Historia hiyo nakupa. 1991 Simba anakufa nje ndani. Mechi hii iliamuliwa na mtu mmoja anaitwa Said Swedi Skudi. Alikwenda kuwafunga Simba nyumbani na ugenini. Na katika kumbukumbu huu mchezo ndio timu ya Simba ilikwenda kuandika historia mbovu ambayo haijawahi kutokea katika uwanja wa Uhuru.
Historia gani hiyo?
Vijana sasa hawajui haya mambo. Huu ndo mwaka Simba alikwenda kutia mpira kwa pani.
Alikuwa pani kwa maana nini? Alitia kwa pani akatoka nje, akaondoka, akaacha mechi au vipi? Mtu weke wazi.
Huu ndo mwaka Simba alikwenda kutia mpira kwa pani, half time wa kurudi tena uwanjani. Ni mwaka ambaye amedhalilisha sana tasnia ya football. Ni mwaka ambayo amejiandikia miongoni mwa historia mbovu ambayo mpaka sasa haiwezi kufutika na nani tena. Ndio mwaka huu 1991 muuaji akawa Saidi Swedi Skudi. Mechi ilifanyika Novemba na Agosti katika nyakati tofauti. Mwaka mwingine ambao Simba amekwenda kufungwa home and away 15-16.
Imejirudia.
Kwa huu ni mwendelezo chini ya mwalimu wetu Mdachi, miongoni mwa walimu bora ambao amepita katika klabu yetu. Mwalimu Hansi alikwenda kudhibitisha ubora wake akiwa na washambuliaji bora Donald Ngoma, Hamisi Tambwe, wanakwenda kupeleka kilio katika viunga vya Kariakoo Msimbazi.
Lakini unamsikia kaka yako Kisugu anakuambia kwamba ikifika tarehe 20 goli moja nde watu alikuwa anashangilia, akwambia kwamba Yanga inakwenda kufa. Bwana, kwanza tokea Simba iliyofungwa kwa mara ya pili, ulimpigia kaka yako labda kumjulia hali mpaka sasa hivi?
Kwamba blaza, vipi bwana, uko poa? Pole bwana, maana umeona yuko kimya kidogo.
Kwanza anaheshimu sana mawazo yake. Mawazo ya kila mtu anaotoa katika jambo fulani lazima iheshimiwe. Yeye kama aliona kwamba Simba na nafasi ya kwenda kushinda huu mchezo, ni mawazo yake. Lakini imemwambia mawazo hayajengi, ubora ndio unaojenga. Sisi hatutumii mawazo. Sisi kama Yanga tunatumia ubora wa kikosi chetu, ubora wa uongozi wetu na ubora wa benchi la ufundi. Na kitu kingine na kuongezea ubora ambao umeongezeka katika klabu ya Yanga ni ubora wa mashabiki na wanachama wake. Mimi nakwambia hutosikia hii kitu mpaka dunia tunaimaliza, mashabiki wa Yanga wakiwatukana na viongozi wake. Ni jambo la aibu.
Ah, dosi, umesahau kipindi kile mashabiki wa Yanga wanalalamika kwamba viongozi wanaita wala miogo, wanatuita wala miogo sisi. Umesahau kipindi kile ndugu yangu.
Sisi tulalamikia kauli, lakini hatukupeleka matusi kwa uongozi wetu. Ni kauli ya kinanii sana ambayo mashabiki wa Simba wanaitumia katika kipindi hiki kigumu. Mimi ngoja niwafundishe kitu kimoja au niwaelekeze kitu kimoja. Mke aachwe wakati wa matatizo. Ukitaka kumwacha mke, mwache kipindi ambacho mna maelewano.
Eh? Sasa utamwachaje wakati mnaelewana?
Ndio furaha, yani yule ambaye anakwenda kuichukua au kumchukua yule mke anaona kwamba yule mwanaume ndio ana shida.
Sasa ukimwacha kipindi cha furaha, utamwachaje mtu kipindi cha furaha? Kwa sababu wote anakuwa kila mmoja anakuwa anamfurahikia mwenzake.
Na pengine mapenzi tu yamekwisha.
Sasa uone kama utamuumiza kwa sababu unamwacha kipindi cha furaha afu hujui mwenzako yuko vipi.
Maana halisi ya hii sentensi kwamba mashabiki wa Simba wameiacha timu yao kipindi kigumu sana. Mimi nilitegemea kipindi hiki watakwenda kuungana na viongozi wao.
Viongozi hao ambao hawawataki.
Na viongozi hawa wanaoponda ndo hawa viongozi wamekwenda kuwaletea miongoni mwa makocha bora katika makocha watatu katika bara la Afrika, Benchika.
Kwa kusema viongozi wa Simba ni viongozi kweli kweli. Utakusema kwamba waendelee nao.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba Simba shida yao ni viongozi.
Sasa shida yao iko wapi?
Niliwaambia mashabiki wa Simba, shida yenu nyinyi iko ndani ya uwanja. Huwezi ukasema shida ya Simba ni viongozi. Inaenda kucheza na Singida unasema shida ya Simba ni viongozi. Hivi tuwe wa kweli. Viongozi wa Singida na viongozi wa Simba, wapi viongozi bora? Hebu nisaidie kunijibu. Viongozi wa Ihefu, viongozi wa Simba, wapi ni viongozi bora?
Kila mtu anafanya kazi yake.
Wa Simba wanafanya kazi vizuri.
Kivipi?
Na ndio maana Simba unaona hata bajeti yake ni kubwa. Huwezi ukawa na viongozi wabovu wakakuletea bajeti kubwa ya klabu, wakakuletea wadhamini wa kutosha kwenye klabu yako.
Kwa hiyo wataka kusema kwamba kama wakina Kisugu, wakina Agi, mashabiki nguli wale wa Simba ambao mpaka sasa hivi wako kwa upande wa uongozi, watakusema wale wako sahihi wanachokifanya.
Mimi naweza nikasema wako sahihi, kwa sababu viongozi hao ndio walokwenda kumleta Benchika. Mimi nafikiri waende wakalalamikia juu ya wachezaji wao waliopaka mafuta sana wachezaji wao, na kama kuna kosa nalolifanya ambao lipo, sitaki kulizungumza sana, kwa sababu mimi siamini kama viongozi ndio wanaosajili wale wachezaji.
Wamesajiliwa nani sasa? Kwamba sio viongozi.
Mwalimu yupo.
Sasa mwalimu Benchika sikawakuta?
Hemu tuulizane, Jobe na Benchika nani wa kwanza kufika?
Acha mbali hawa watatu ambao wameingia dirisha dogo. Wale ambao kwa asilimia kubwa wanalalamikiwa ni wale ambao walikuwepo na Simba tokea kitambo, ambao Benchika kawakuta akina Saido.
Simba hawataki kuwa wa kweli. Historia ya Simba sijui vizuri, lakini for sure kabisa hakuna viongozi ambao wamepata mafanikio makubwa sana ndani ya Simba zaidi ya hao ambao wako nao,
Kukosa ubingwa mara tatu.
na ndio viongozi pekee ambao wamekwenda kuwapeleka robo finali mara tano katika mashindano ya kimataifa.
Mbona
Brother, wanahitaji nini?
kama wananchi mna jambo lenu, mnataka muendelee kuchukua ubingwa mara ngapi kupitia viongozi hao?
Hao ni viongozi bora. Hivi nitajie, kuna klabu gani katika nchi ya Tanzania ambayo imecheza mashindano ya kimataifa mara tano mfululizo katika hatua robo finali? Hakuna zaidi ya Simba. Sasa kama viongozi wanakwenda kuipeleka Simba robo finali mara tano mfululizo, nyinyi mnataka nini?
Ligi wanakosa.
Ligi wanakosa ni kipindi Hivyo hoja kusikia Madrid chini ya Florentino Perez inakosa ubingwa. Haya mambo yanatokea. Shida kubwa ya mashabiki wa Simba wana miemko, na ndio maana wanashindwa kutengeneza umoja wao. Sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kwenda kueleza Simba timu yenu mbovu, na sisi watu wa Yanga ndio tutakuwa watu wa mwisho kwenda kuelewa kwamba uongozi wao ni mbovu. Una kocha bora wa Afrika, una tajiri namba 1 bara la Afrika Mo, kama sio namba 1 lakini akosekani kwenye namba 10. Una mwenyekiti wa bodi Salim try again, mzee wa jaribu tena. Unalalamikaje viongozi wako bovu? Na kama wakiendelea hivi, niwakumbushe mashabiki wa Simba, niwakumbushe mashabiki wa Simba, kama mkiendelea hivi, namna mnavyotukana viongozi wenu, namna mnavyotukana wachezaji wenu, I swear for God, hakuna tajiri yoyote atakuja kuichukua Simba ikiwa Mo ameondoka. Hey. Kwa sababu si mnaonyesha tabia zenu.
Wanasema matajiri wengi wanaitaka Simba, hata akiondoka sawa.
Hakuna. Hakuna. Tajiri haizi akaenda sehemu ile ina mgogoro afu mimi niende kupeleka pesa zangu.
Sasa angalia kilichofurahisha Simba katika mchezo wa jana ni ipi? Ukiangalia kwa upande wako mwananchi Dosi.
Wamecheza na timu bora. Wamecheza na timu bora. Unajua shida kubwa mashabiki wa Simba wanachokilalamikia hawakijui. Simba kuwa nzuri ni Yanga tu kwa kutokuwa vizuri basi. Lakini Simba haijawahi kuwa nzuri ikiwa Yanga iko vizuri. Wamchukue Dangote, wamchukue mtu mwingine yoyote katika football, lakini kama Yanga haitopata anguko, brother, 30 years. 30 years Yanga anakwenda kutawala ubingwa.
Kwa Simba wasahau.
Shida ya Simba ni Yanga. Naonea huruma wanavyowatukana viongozi wao. Naonea huruma wanavyotukana wachezaji wao. Wao wanachotakiwa kuomba Yanga ipitie mambo magumu ili wao waje juu. Na ndio maana unaona mpaka leo hii timu pekee ambazo zimechukua alama 6 kumfunga Simba huko mwenda wewe ni mbili tu Afrika nzima,
ambazo ni
Al Ahly na Yanga.
Timu mbili tu
Afrika nzima timu ambayo imechukua pointi 6 dhidi ya Simba ni mbili. Bingwa wa Misri na bingwa wa Tanzania.
Uko hujanijibu, nilikuuliza mara ya kwanza, ulimpigia kaka yako hata kumjulia hali kidogo?
Mimi nafikiri yuko salama. Yupo salama, anaendelea shughuli zake za kila siku. Kwa namna kakaangu alivyo, angekuwa na shida yoyote tungejua Watanzania.
Jana hajaonekana Taifa.
Sio swali goma kutokwenda uwanjani hawa.
Kwa hiyo naye aligoma.
Mimi naamini alikuwepo, labda alijificha. Naamini alikuwepo lakini labda amejificha. Unajua hii ni kwa mashabiki wa Simba ambao yoyote ambaye alikosa kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu walikuwa zaidi ya 50,000 jana. Lakini miongoni mwa mambo ambayo wamekosa kuyashuhudia mashabiki wa Simba ni kwenda kuishuhudia Simba ndani ya miaka 10 kufungwa home and away. Yaani kufanywa kama samaki.
Sasa walijua hilo ndio hawakutokea.
Ndio kosa, kwa sababu mimi naamini 60% ya mashabiki wa Simba hawajaishuhudia timu yao ikifungwa katika hizi hatua mara mbili tena na Yanga.
Sasa wangepata raha gani kushuhudia Simba ikifungwa?
Wangeandika historia. Wangekuwa na mimi nilikuwa shuhuda. Kwani mimi nilikuwepo 91 kuishuhudia Simba inafungwa home and away. Lakini leo ni mara pili naishuhudia Simba. Na wao pia wangekuwa kama ni mara kwanza mara ya pili.
Bwana Dosi, mimi nakwambia kwamba neno lako la mwisho kabla kesho hujakutana na kaka yako Kisugu, nitakukutanisha na Kisugu kesho. Neno lako la mwisho ni lipi? La kuzungumza baada ya matokeo kupata mazuri, lakini pia ndugu yako aliahidi kwamba mnaenda kufa, lakini mambo yakamwendea vibaya.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki wa Simba, matusi, kejeli, vurugu kwisha. Matusi, kejeli, dharau kwa viongozi wao kwisha. Hii tumekwenda kuimaliza. Sisi ndo tunye dhamana na klabu ya Simba.
Yanga.
Yanga.
Kivipi nyie mna dhamana?
Sisi ndo tumepewa dhamana ya kwenda kuwafukuza mtu yoyote ambao unaona hastahili Simba kuwepo, sisi ndo tunakwenda kumfukuza.
Kwa baada ya kumfunga sasa mmewafukuzisha sasa viongozi wao.
Leo ni Jumapili. Leo naamini klabu ya Simba haijaingia ofisini.
Hiyo kuanzia Jumatatu.
Kesho si Jumatatu.
Kuna mengi.
Saa 6 mchana, saa 5 asubuhi taarifa kwa umma itatoka.
Bwana,
Lakini pia tumeona ni namna gani tutakwenda kuisaidia klabu ya Simba. Mmoja wa mkakati ambao tumekwenda kuona Simba isianguke, soko la Tanzania lisianguke, tumeamua kukaa na vilabu vyote ambavyo havijacheza na Simba raundi ya pili. Tumeona namna wachezaji wao hali zao zilivyo, tumeona na mashabiki hali zao zilivyo. Tumewaambia Azam, tukamwambia Mashujaa, tukamwambia na mwingine, tunataka kumbeba Simba.
Kivipi?
Kama tusipombeba Simba, I swear for God, Simba anakwenda kushika nafasi ya 10. Hii Simba hii.
Nafasi ya 10 msimu huu?
Kama sio kuweka maridhiano na vilabu na bodi ya ligi, Simba anakwenda kushika nafasi ya 10.
Kwa nini muibebe Simba?
Simba sisi ni kurwa na doto. Hatuwezi kuiona Simba inaanguka. Tulitamani kuwasaidia, lakini kejeli zao kwamba tuje kufungwa mara mbili ndio tumekwenda kuwazamisha jana. Na ndio maana ukimsikia mwalimu wa Yanga anasema tulitamani kuwa utani wa jadi, lakini kwa ustawi wa soka la Tanzania tukasema hapana, sisi ni kurwa na doto, hatuwezi kuwa utani wa jadi. Na ndio maana ukaona wachezaji wa Yanga wamecheza kama vile kwa mazoezi.
Bwana Dosi, tutamalizia utamu kesho. Mfuatiliaji wa Battle TV, kaa hapa hapa. Nadhani kesho kutokea katika kijiwe chetu maarufu pale station kuna mengi tutayazungumza.
Asante sana. Niwaambie Battle TV, tunawashukuru sana waandishi wa habari na vyombo mbalimbali ambavyo mnakuja kutufuata ili tuwape changamoto watani zetu. Lakini kiukweli wana hali mbaya sana. Yaani tunaogopa wana hali mbaya sana. Na wakati wote watu watashikia na visu.
Bwana, maneno ya Dosi Mwananchi anamaliza kwa kusema hivyo. Mimi niseme ya kwamba kuna mengi yatakujia. Nadhani nikwambie kitu kimoja tu, kaa hapa hapa ili mradi ufurahie zaidi mambo ya soka, utani wa jadi hapa hapa ndani ya Battle TV.